Binafsi nimekutana na changamoto nyingi za kiuongozi, nikawa nafikiri kwa namna gani naweza pengine nikazitatua, lakini
Ahmed Hamis Makarani ameomba kujiuzulu katika wadhifa huo ili kupisha mambo mengine kuweza kuendelea. Siku chache baada ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuitaka mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi ZAECA kujitathmini, mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo ACP Ahmed Hamis Makarani amejiuzulu nafasi hiyo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Ikulu Zanzibar Charles Hilary, Rais Mwinyi amekubali barua kujiuzulu Makarani. Taarifa hiyo imesema hatua hiyo inafuata maelekezo ya Rais Mwinyi kuitaka ZAECA kujitathmini baada ya hivi karibuni kupokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Rais Mwinyi alikabidhiwa ripoti na CAG Dr. Othman Abbas Ali Ikulu mjini Zanzibar, ikianika madudu na ubadhirifu wa fedha za umma. Akizungumza baada ya kukabidhiwa ripoti hiyo, Rais Mwinyi alinyosha kidole mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA kuwa haina msaada kwa serikali. Rais Mwinyi alisema kama mamlaka zinazohusika zingekuwa zinafanya kazi, isingekuwa kila mwaka yanarudiwa kutajwa mambo yale yale ya ubadhirifu.
ZAECA lazima mjitathmini, hamtusaidii. Sijawahi mimi kuona taasisi yenye jukumu la kuhakikisha mnapambana na rushwa na kuzuia uhujumu wa uchumi katika miaka 2 za utawala wa serikali hii hakuna kesi iliyokwenda mahakamani.
Kipi kitaendelea baada ya kujiuzulu? Hayo tutayakuta hapo baadaye ama tutashuhudia hapo baadaye katika kuona kwamba hatua nyingine zitachukuliwa, lakini hii ni hatua ya awali. Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari. Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.